Ikiwa leo ni tarehe 14 ya mwezi wa tatu mwaka 2026, tuko hapa kwa Sheikh Zailai Temeke, ambako Sheikh Abdul Qadir Jahdhami kutokea nchini Oman amekuja kuonana na watu ambao wana mahitajio maalum, na lengo la makusudio la kuja kuonana nao ni kwa ajili ya kuwashika mkono kwa ajili ya Iftar Swaim ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, kama ambavyo imekuwa kawaida ya taasisi ya Alwadud kupita katika maeneo mbalimbali, kama ambavyo tulianza kule Pemba, tukaja Tanga, tukaja Dar es Salaam, lakini na leo hii tumesalia hapa hapa Dar es Salaam kwa ajili ya Iftar Swaim. Hivyo nikukaribishe ili uweze kuona namna ambavyo tukio hili linavyoenda na uone namna ambavyo taasisi ya Alwadud ikiwashika mkono watu hawa.
Hayya ala al-falah.
Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah?
Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhab Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah. Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah. Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhab Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah.
Sadaka ni kinga yako ya kulinda maishani, wepusha misukosuko na yalo na visirani.
Kasema mtumi wako, usidharau mwendani, usidharau mwendani.
Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah?
Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhab Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah. Kutoa ni njema sifa walonayo waumini, huondosha na maafa, hilo ni jambo yakini.
Kwayo hupata na shifa, tukatoka maradhini, tukatoka maradhini.
Madhambi hutufutia, tukawa tumesafika. Mola tukimlilia, dua zetu huitika.
Kwa sadaka kuzitoa, mambo yote hutatuka. Kwa sadaka kuzitoa, mambo yote hutatuka, mambo yote hutatuka.
Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah. Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhabu Allah, ungie pepo ya Allah.
Nashukuru kwa taasisi ya nini?
Alwadudu.
Alwadudu kwa Kwa kutusaidia walemavu wa macho.
Kwa kutusaidia.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu ajalie kwa Ramadhani hii, atusaidie siku nyingine, mwezi mwingine na miaka mingine tukiwa uhai. Tunashukuru, asante.
Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah?
Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhabu Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah. Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah? Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhabu Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah.
Sadaka ni kinga yako ya kulinda maishani, kuepusha misukosuko na yalo na visirani.
Kasema mtume wako, usidharau mwendani, usidharau mwendani.
Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah?
Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhabu Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah. Kutoa ni njema sifa walonayo waumini, huondosha na maafa, hilo ni jambo yakini.
Kwayo hupata na shifa, tukatoka maradhini, tukatoka maradhini.
Madhambi hutufutia, tukawa tumesafika. Mola tukimlilia, dua zetu huitika.
Kwa sadaka kuzitoa, mambo yote hutatuka. Kwa sadaka kuzitoa, mambo yote hutatuka, mambo yote hutatuka.
Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah? Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhabu Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah.
Sisi
Walemavu wa macho tuliopo Masjidil Qadiria hii leo siku ya mwezi 24 tumepokea bahasha kutoka kwa Al-Wadud. Insha Allah tunatoa shukurani nyingi sana. Mwenyezi Mungu awabariki kwa kile mlichokitoa, mlichokiazimia, na huu ndio mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyosema, kutoa, kusaidia kwa waliokuwa na mahitaji maalumu, na kundi la mahitaji maalumu ndo kama sisi. Insha Allah Mwenyezi Mungu afanye taufiki katika taasisi hiyo na wanaoiongoza taasisi hiyo na walio chini ya taasisi hiyo. Insha Allah, barakallahu fikum. Na hiyo ndiyo Ramadhani, na hiyo ndo husnul Ramadhani. Mwenyezi Mungu atutakabalie maombi yetu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasuli nabil karim wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana hab lana min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Allahumma ighfir ahli al-quburi kullu min al-mu'minina wal mu'minati kullu wal muslimina wal muslimati kullu al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana mujibu da'wati wa qadha al-hajat birahmatika ya arhamar rahimin. Tunaombea vile vile nchi yetu amani na salama, na nchi na Rais wa Jamhuri ya Muungano, makamu, mawaziri wote na wote walio chini yake. Mwenyezi Mungu awaongoze katika utawala uliotukuka ulio bora insha Allahu Taala. Na dua hii imwendee mama yetu Dr. B Samia Suluhu Hassan. Insha Allah tunasoma dua hii na sisi vile vile tulioko hapa na ambao hawapo hapa, dua hii wafikie na iwanufaishe. Dua hii ni maalum katika siku hii maalum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wote tunaitikia amin. Badatu bismillah liruhi hadia ila kashfi al-asrar an latifihi khafia wa aqsamtu bil Qur'an wal kutubi kulliha wa bidhikri wal ayati min qawli rabbiya bihamim wa ainu thumma sin wa kafiha wa asrariha kull hafidhan wa hamia bima fi kitabillahi min kulli surati wa ayatihi thumma al huruf al awaliya bi tawrati Musa wa zaburi wa mahawa wa injilu Isa walladhi kana taliya wa man yabtaghi kal insu wal jini dharana fasallit alayhi ma'adlata dawahiya faqawluka haqqun man ja'at ajabtuhu wa man kana fi khusni min adh-dhuri waqiya faha ana ya maulaya jituka da'iya fala tajar hirmana minka jazaiya wadkhilna fi khusna sirrika wa hamina min as-su'i wal a'da'i kulli kafiya wa salli wa sallimu kull waqtin wa sa'ati ala al-Mustafa wal ali jaman afiya birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Arhamna anta arrahmanir rahim. Allahumma adkhilna aljannata firdaus. Allahumma ij'alna idkhilna jannata firdaus kulluhum ajma'in, kulluhum ajma'in, kulluhum ajma'in birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nurul karim wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal lana wa ala.
Hayya ala al-falah.